Mbona Ruto asichukue huyo kijana wake George Ruto atupatie sisi ma-Gen Z tumuue, alafu tuchangie William Ruto milioni 2? Atasikia aje? Kwani si huyo George Ruto ni mtoto? Kwa nini asitupatie sisi ma-Gen Z tumuue, alafu tumpatie William Ruto milioni 2? Yeye anapotuambia haiwezi lipa, hiyo pesa haitoshi kulipa uhai. Alipokuwa anatuma mapolisi wakaue vijana, alikuwa anajua haiwezi lipa uhai? Alipokuwa anasema vijana wapigwe marisasi, alikuwa anajua hana pesa ya kulipa uhai? Na kwa nini anaua vijana wa wenyewe kiholela? Kwa sababu ya tamaa ya uongozi. Kwa sababu hiyo ni tamaa ya uongozi William Ruto ako nao, ndio maana anaua vijana. Kijana hana makosa yote. Vile umeambiwa, mtu mwenye anataka kupindua serikali anakuwaga na bunduki. Mtu mwenye anauza mask, wewe utaniambia alikuwa anataka kupindua serikali vipi? Anauza mask, amefuatwa kwa corridor kabisa, nyote mliona, na akamiminiwa marisasi. Kwa nini hao polisi wasiende kuvamia wezi wa ng'ombe? Vile tuliona mapolisi wanapiga vijana wa university marisasi, wana act ni kama movie. Mbona wasiende kuact hizo movie huko Elgeyo Marakwet? Mbona wasiende Baringo na Turkana kuact movie? Na wakati tunakuambia William Ruto ni one term, bado unazidi kuuliza maswali. Ni maswali ya nini unauliza? Wewe ni kumaanisha huna future na huna vision. Na kama huna future, mimi nasema kila siku, kama huna future, wacha kutatiza watu wengine wenye wako na future. Sisi tunataka kusonga mbele, sio kuambiwa ati Uhuru alifanya, hata Kibaki alifanya, hata fulani. Tunataka ikomeshwe, kwa sababu kuna mtu alizaliwa kabla ya Uhuru, kuna mtu alizaliwa kabla ya Kibaki. Wewe ukimwambia sasa, wewe mtoto utaumia kwa sababu hata Kibaki aliumiza watu, wewe huna akili. Na kama wewe ni mzazi hukusomeshwa na baba yako, basi wewe usiseme sitasomeshwa.
Mimi wewe Simba Arati hauwezi kunitisha. Gavana akitaka tuendelee kuwa marafiki, tutakuwa. Lakini so long as anakaa kupanga ati vile atanitoa kiti, mimi namwambia huyo gavana, mimi ndio nitamtoa kwa hiyo kiti. Tunasikizana? Mimi ninamwambia Simba Arati, mimi wewe Simba Arati hauwezi kunitisha. Hapa constituency yangu na hapa Kisii County, mimi nakuambia sasa niko na umaarufu kubwa. Hawa watu wanajua ni nani anawapigania, na sisi ndio tutapea Wakisii wetu mwelekeo. Tari. Na tunasema hivi, Governor, you have a huge budget. Tengeneza hii mahospitali yetu, peleka dawa kwa dispensaries, lipa wafanyikazi wa county, tengeneza barabara zako, wacha kudandia barabara ambazo mimi nimepigania national government, Mheshimiwa Innocent Obiri amepigania national government, MP wa Bonchari amepigania, alafu wewe unakuja kusema ati nimeongea na president atuwekee hapa. Wewe ongea na president akutengenezee zile unafaa kutengeneza wewe, si ndio? Na sisi tunakuambia gavana, fanya kazi yako, ndio itakusaidia hawa watu waone kama watakurudisha ama hawatakurudisha.
Ekero abanto bonsi bibobwete egesimba keria kere Kisii Town iga aria, the first man oche agateba ng'a obonyira bwasoire Kisii County is yours and truly Dr. Enock Ondari. 2027 hakuna mchezo. Intokora amacheso n'obogambi bw'ense eye. Onde bwensi otari na Dr. Fred Okengo Matiang'i, oyio must be sent home. Tari bo? Buna abande bagoteba Kenya engima, aria Kisii County, twanyorire ticket eyemo one way from Kisii to Guangzhou in China. Igo 2027 kuna mtu ataenda mpaka China na hatarudi tena. Harambee! Thank you so much.